Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko kueleza mlango wa zakat, mlango wa zaka. Zaka kilugha ni atathhir, ni kutoheresha kitu. Ukisema nimetoa zaka, maana yake umetoheresha, na kubwa hutumika katika kutoheresha nafsi na kutoheresha roho. Ndio kad aflaha man zakkaha, manake zaka ni kujitakasa. Na pia kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Tazkia ni tathiru nafsi, ni kutoheresha ile nafsi, na ndio lengo kubwa la zaka. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Chukua kutokana na mali yao zaka, ikaitwa sadaka, maana kwa lugha ya sidqul qalbi, utoe kwa moyo wako unayotaka. Tutahhiruhum biha, utawatahirisha wewe kwa hizo zaka. Watuzakihim biha, na utawasafisha wao madhambi yao kwa hizo zaka. Kule kutoa zaka watahirisha nafsi na uchoyo, kule kutoa zaka watahirisha nafsi na ugumu, kule kutoa zaka kutahirisha nafsi na ubakhili, kule kutahirisha nafsi ni kuwa wewe umekubali amri ya Mwenyezi Mungu na wataka thawabu za Mwenyezi Mungu, na kutaka Mungu akutakasie amali zako, na kutaka Mungu akusafishie yale mali yako, maana yale mali yako yasafika na yawasafi kwa kule kutoa zaka. Ukikataa kutoa zaka, basi kwa wewe huna umakinifu katika ardhi, huna Uislamu, huna dini, wa mambo mengi yako. Ndio Abdullah ibn Abbas akasema mambo matatu Mungu ameweka pamoja, ukifanya moja, ukiliwata moja katika mambo haya matatu yako mawili mawili, wala la pili limeatikika. Mwenyezi Mungu ameweka swala na zaka, akasema waaqimu salata wa atu ZAKAH, wa aqamu salata wa atu ZAKAH, wa yuqimuna salata wa yutuna ZAKAH. Utaona wa iqami salati wa itai ZAKAH. Tena kwa namna moja, madhi kwa madhi, mudhari na mudhari, amri kwa amri, masdar kwa masdar, jari kwa jari, yenda mara moja. Waswali watoa zaka, wameswali wametoa zaka, swalini mtoe zaka, kuswali na kutoa zaka. Kwa hivyo utaona aya nyingi karibu au zaidi aya 80 katika Qurani, utaona swala zaka, swala zaka, swala zaka. Ndio Abdullah ibn Abbas akasema mwenye kuswali asitoe zaka, Mungu hataki swala yake. Mwenye kutoa zaka akawa haswali, Mungu hataki zaka zake. Swali utoe zaka, toa zaka uswali. Na wanavyuoni wameona na imechunguzwa, wengi wale wenye kuswali ndio hutoa zaka, na wale wenye kutoa zaka ndio wenye kuswali, na aswali hatoi zaka na asotoa zaka haswali, kwa sababu ni mambo yafuatana. Ndiyo Abdullah ibn Mas'ud akasema yule asotoa zaka hakubali swala. Ndio wakati Sayyidina Abubakar as-Siddiq alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikataa wakasema hawatotoa zaka kwa vile Mtume amekufa. Waliposema hawatotoa tena zaka, Sayyidina Abubakar aliunga jeshi akawapiga vita. Ukisikia vile vita Sayyidina Abubakar kuwapiga al-murtadina, miongoni mwa irtidad wa kutoka katika Uislamu ni mtu kukataa kuswali na kukataa kutoa zaka, kwa sababu wengine walisema hatuswali tena tu, wengine wakasema hatutoe tena zaka tu, wengine wakaanza Uislamu kabisa. Sayyidina Abubakar akaenda akawapiga vita, na akasema ni Mtume ndio alivyoamrisha, sema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu ZAKAH wa yahuju al-bayta fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Nimeamrishwa kuwapiga watu vita, mshuhudie Mwenyezi Mungu na Mtume, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wakifanya hayo, damu yako imehifadhika na mali yako imehifadhika. Kwa hivyo lau sheria za Kiislamu ziko, ingelikuwa watu wafuatwa na wale makhalifa na viongozi kufanya jibaya tu zaka, kwenda kuchukua zaka kisha wakagawanya, na mtu akikataa angaliuawa. Lau ungekuwa sheria za Kiislamu ziko. Na ilikuwa mambo haya yako wakati wa Mtume, wakati wa Sayyidina Kufuata mali kuchukua ya zaka kisha ukagawanya watu. Mtume alifanya na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman wakati wake akaata akasema mwenye mali mwenyewe atoe mwenyewe zaka zake, si kazi yetu kufuatisha sisi. Zaka ni nguzo katika nguzo za Kiislamu na zimewekwa kwa malengo mbalimbali na kwa lengo ya kuwasaidia masikini na kuwasaidia wahitaji. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alipojiliwa na mtu mwenye mali katika Bani Tamim, akamwambia nifanye nini ya Rasulullah, mali mimi ninayo. Akatoa zaka, nitakutoheresha na unge jamaa zako, ujue haki ya maskini, ujue haki ya jirani, ujue haki ya wenye kuomba. Na Mwenyezi Mungu asema katika kuwasifu watu wema, wakasema fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali yao wana fungu maalum huwapa wenye kuomba na wasoomba wote hupewa. Na Mtume akasema inna tamama islamikum an tu'atu zakata amwalikum, Uislamu kukamilika ni watu kutoa zaka. Na Mtume akasema hasinu amwalakum bizaka wadawu mardhakum bisadaqa wastaqbilu amwaja albalai biduai wa tadarrui, hifadhini mali yenu kwa kutoa zaka, wafanyeni dawa wagonjwa wenu kwa sadaka, na muelekee mawimbi ya balaa kwa dua na unyenyekevu. Kwa hivyo mali yakihifadhika huhifadhika na sadaka, huhifadhika na zaka. Na Mtume akasema adda zakata mali faqad dhahaba anhu sharru, mwenye kutoa zaka za mali yake shari lake limemuondoka. Na man kana yu'minu billahi wa rasulihi falyuaddi zakata malihi, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake atoe zaka mali yake. Kwa hivyo Uislamu uko mahali pakubwa na liko fungu kubwa la wale watu wenye kutoa zaka. Ikiwa mtu hatoi zaka, basi kuna madhambi makubwa na kuna hisabu kubwa ambayo kwamba itamfuata yule ambaye kwamba ana mali na akawa yeye hatoi zaka. Na Mtume alikuwa akiwatuma watu kwenda Yemen, akiwatuma watu kwenda sehemu mbali, walingania watu Uislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Wakikubali, Mtume akamwambia waambie basi waswali swala tano kila usiku. Namna alivyomtuma Sayyidina Muadh ibn Jabal alipokwenda Yaman, akamwambia watu wasilimu, washuhudie la ilaha illa Allah wa Muhammadar rasulullah. Wakikubali waambie waswali swala tano, wakikubali basi waambie watoe zaka. Tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, hutukuliwa zikatokana kwa matajiri zikapewa wale watu masikini. Na Mwenyezi Mungu amewafaradhia, Mtume asema matajiri wa Kiislamu mali yao kwa kadiri ambapo itakuwatosha maskini wao. Maskini hawatopata tabu wala hawatoshikwa na njaa wala hawatakuwa uchi, ila kwa matajiri wakikataa kutoa zaka zao. Na Mwenyezi Mungu atawahesabu hisabu iliyokuwa kubwa. Mungu ameweka mali saizi ya watu, na kila mji kuna matajiri saizi ya maskini. Tukisema Mombasa kuna matajiri wakubwa, nakumbuka na Mombasa kuna maskini wakubwa. Wale maskini wakubwa pia wako Mombasa. Utaka kusema Mombasa kuna matajiri wengi, basi Mombasa pia kuna maskini wengi. Sasa Mwenyezi Mungu amepanga ile saizi ya matajiri ndio saizi ya maskini. Kwa hivyo sasa wale matajiri watanufaika maskini kwa kupitia matajiri, watateseka maskini kwa kule kuziwilia matajiri. Na ndio Mtume akasema ma naqasat sadaqatu min mali, mali yoyote yenye kutolewa zaka au mali yoyote yenye kutoa sadaka hayapungui, huzidi. Na Mungu akasema ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu, chochote unachokitoa Mungu kupa badali. Hivi kila siku kuna malaika wa wakinadi akisema Allahumma a'ti munfikan khalafan wa a'ti mumsikan talafan, Mwenyezi Mungu ule mwenye kutoa mwongezee badali, mpe mali mengine, na ule mwenye kuziwia basi kumpokonye. Ndio utaona tofauti ya sadaka na zaka, tofauti na riba. Riba utaona ukipewa yaongezeka, lakini yapungua. Sadaka na zaka utaona watoa yapungua, lakini kule kutoa ndio kuongezeka. Kutoa ni kama kunyoa. Weka nywele zako zime vizuri, ufanya nini? Nyoa. Kila ukinyoa nywele uzidi kufanya nini? Uzidi kumea. Ukiona mambo yako si mazuri, senti za pungua, kazi za haribika, toa. Kila ukitoa utaona ile kazi ya nini yafunguka na senti zaongezeka. Ndio Mungu asema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Riba haina baraka, lakini sadaka Mungu ameiwekea baraka na Mungu huiviza na hukua ikaongezeka. Na Mtume akasema, ma halakat malu fi barrin wala bahrin illa bimani'iha ZAKAH, hakuangamii mali ndani ya sehemu ya bara wala baharini ila kwa watu akizuilia zaka. Zaka kwa watu hawatoi, basi ndio tutasema mali yamezama, mashua imezama na mali yake yote, duka liingia moto, gari imepinduka, nyumba imeporomoka, nyumba zake hazipati watu. Basi ile kuna kitu ndani. Jambo likiharibika katika bara na bahari ni kwa sababu mkono umekuwa ni mfupi. Kukutoa haki yako na Mwenyezi Mungu fanya nini? Ndio Mwenyezi Mungu kukurudi. Lakini ukitoa basi Mwenyezi Mungu kuongezea. Anfiq unfiq alayka. Hadithi ilikuja usiku, anfiq unfiq alayka, toa Mungu atakupa. Na Mtume katika kuwahusia wale wake zake, au anfiq, akaambia fala tuki fayuqi Allahu alayki, usizimilie ukafinika na Mungu atakufinikia. Ukifinika na Mungu atakufinikia. Ukifungua na Mungu atakufungia. Mungu kuangalia wewe vile ufanyavyo nayo ndio utafanya. Katika watu ambao kwamba walikuwa wakitoa, kina Sayyidina Abubakar As-Siddiq, kina Sayyidina Umar bin Khattab, kina Sayyidina Uthman bin Affan, kina Sayyidina Ali bin Abi Talib, kina Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Talib, kina Sayyidina Abdullah bin Ja'far bin Abi Talib, kina Sayyidina Abdurrahman bin Auf, kina Sayyidina Zubair bin Awam. Hawa wote walikuwa wakitoa, na ndio wao walikuwa ndio watu wakubwa kwa sababu walikuwa wakitoa. Ndio Sayyidina Hasan ambaye, mbona watu namna hii? Alikuwa akitoa kwa siku moja umwambie 20,000 hapungui kutoa kwa kila siku. Akamwambia mbona watu namna hii? Akamwambia la, mimi nimfundisha Mungu. Mungu amefundisha kunipa, na Mungu na mimi nimejifundisha kutoa. Na Mungu amenifundisha nitoe naye atanipa. Kwa hiyo na Mungu hata mimi nitoe na Mungu hata na yeye anipe. Walivyokuwa. Mtume alitoa mali Bahraini akatoa yote. Mpaka nyumbani Mtume akaulizwa chakula, Mtume akahana chakula siku ile akafunga. Mali amekuja mengi kutoka Bahrain. Sayyidina Abubakar alitoa mali mpaka akaulizwa mbakisha nani, akamwambia mbakisha Mungu na mtume wake. Sayyidina Umar alitoa nusu ya mali yake. Sayyidina Umar alikuwa akiwa na njaa kila mafuta ya zeti, lakini akihakikisha watu wa Madina wala washiba. Hawa ndio waongozi waliotangulia. Sayyidina Uthman alikuwa kila chakula cha umasikini, lakini wale watu wake walikuwa kila chakula cha kitajiri. Sayyidina Ali alikuwa akitoa mali mpaka Baitul Mali ikiwa haina chochote, mwisho akiiosha ile Baitul Mali, akitawadha, akiswali raka mbili, kwa alhamdulillah, ule udhia ameutoa nyumbani kwake kwenye store. Basi na namna hii Abdurrahman bin Auf tosha ukakwambia mali ibn Auf shuraka wa ahli Madina, mali ya Abdurrahman bin Auf ni mali ya shirika ndani ya Madina, si mali yake peke yake, kwa mali ya Madina mzima. Atakaye kukopa aje atakopeshwa, atakaye kupewa aje atapewa. Ndio kama Abdurrahman bin Auf alikuwa akigawanya mafungu matatu. Fungu moja la rasilimali akiweka mali yake, kujaliza mali yake. Fungu moja la kukopesha watu, atakaye kukopa akopeshwe. Fungu moja la sadaka tunakutolewa. Na ndio yeye aliochukua kipande kikubwa cha kuwasimamia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wa neema al-malu salih lirajuli salih, neema mali mazuri iende kwa watu wazuri. Inshallah kesho tutaeleza ubaya ya wale wasotoa zaka. Wasotoa zaka watapatikana na nini, na vile viswa na wakai vile vilivyokuwa, tutaeleza kesho. Kabla ya kueleza zaka zatolewazo zipi, kisha tutaeleza wenye kupewa zaka watu gani, kisha tutaeleza kiwango cha kutoa zaka ni kiwango gani. Na hili pia pengine halieleweki, pengine mnaweza kufikiria bana atoe zaka bana ni fulani na fulani, uhesabu wewe ni mashehe shehe fulani shehe fulani ndio kutoa. Kumbe maskini hujui hata mwanafunzi unao kiwango cha kutoa zaka hutoi. Kuna wengi tustahiki kutoa zaka, lakini huwa hatujui kama tustahiki kutoa zaka. Pia tutaeleza kile kiwango cha kutoa zaka ni mtu awe na umilikaji wa kiasi gani. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.